Namshukuru sana Mungu kwa namna alivyonibadilisha. Kwa cha kwanza kikubwa alichokifanya kwangu, nimefanikiwa 100% ni kuacha mapambo. Yaani kwa mimi nilivyokuwa, hata leo hii ukikutana na mtu aliyenifahamu akaniona hivi nilivyo, atanishangaa sana, kwa sababu kati ya vitu ambavyo nilikuwa ninavipenda sana kwenye maisha yangu, cha kwanza nilikuwa napenda kujipamba. Yaani nilikuwa ninapenda urembo kuliko kitu chochote ambacho nilikuwa nakipenda kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ilikuwa ukitaka kugusa maisha yangu direct, wewe niguse tu masuala ya urembo. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi sijipambi. Nilikuwa napenda urembo, nilikuwa napenda kusuka. Yaani hakuna style ya nywele mimi ambayo ilikuwa inanipita. Nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kwenda na fashion. Yaani nywele za kila aina mimi nilikuwa nasuka. Sasa achana na hizi nywele, nilikuwa napenda sana mawigi. Sana mawigi. Yaani nilikuwa na mawigi ya kila aina. Yaani ukianza kuhesabu unaweza ukavaa mpaka wiki ikaisha na hujarudia. Kwa hiyo nilikuwa ninapenda mawigi, nilikuwa na mawigi ya gharama, yaani ambayo ni very expensive, nilikuwa ninavaa. Nilikuwa ninapenda kujipodoa, yaani ninapenda kujipodoa, yaani sijui mnanielewa. Nilikuwa napenda urembo. Yaani mimi nilikuwa hata nikiwa ndani tu nataka kutoka tu nje ya nyumba. Siwezi kutoka nje ya nyumba mimi sijajipodoa wala sijajiremba. Nje tu hata kama naenda dukani. Lakini leo hii sisuki nywele. Ilikuwa sio kazi rahisi, lakini namshukuru Mungu nimeshaacha kusuka. Nilikuwa napenda urembo. Yaani mimi kila kiungo changu cha mwili kilikuwa lazima kina urembo wake. Kila kiungo cha mwili unachokiona mimi kwangu kilikuwa kina urembo. Kwa kichwani utanikuta nimesuka. Huku kwenye nyusi utakuta wanja, yaani hiyo ni lazima. Huku chini ya macho wanja, lipstick, sijui eleni. Yaani mimi hakuna aina ya urembo ambao sijawahi kufanya ambao unaweza ukawa unaujua duniani. Kucha sijui zile kucha ndefu nilikuwa nabandika. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, haya mambo yote nimeshayaacha. Mungu amenisaidia, sasa hivi sijirembi. Nilikuwa napenda sana kuvaa nguo fupi sana, yani sana. Nilikuwa nina nguo nyingi, yani ukiingia ukianza kuangalia zile nguo ni nyingi, lakini utakuta nguo ndefu ni moja. Tena na yenyewe sio ndefu mpaka chini, yani ni. Lakini leo namshangaa ni mtu akikutana na mimi nimevaa hivi, anaweza akashangaa.